Ommy Dimpoz kupitia ukurasa wake wa Instagram, sasa hivi tunavyofahamu ni kwamba wasanii kwa mujibu wa Watanzania wana hali mbaya vibaya. Wasanii hali ni mbaya, hali ni tete. Sasa Ommy Dimpoz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hii video ya Ommy mdogo, Ommy mtoto. Alafu alikuwa akizungumza na boss wa Silent Ocean, Kansela Salah, akimuuliza kwamba kama kuna mchongo wa kubeba beba maboksi au chochote kile pale Silent Ocean, jamaa aenda akafanye, kwa sababu mambo sasa hivi ni magumu kweli kweli. Mambo sasa hivi Watanzania wamewakazia kweli kweli wasanii. Sasa hicho kitu kikaja kikaibua hapa mastaa wengi kweli kweli. Namuona hapa Wolper na watu wengine kadha wa kadha wamekuja na kutia neno, Madi Ali, lakini pia Doni Fumbwe, namuona hapa Kimkyando, namuona hapa Mr. Mwanya na wasanii wengine kadha wa kadha, Musa Kitale na wengine wametia comment hapa baada ya hii video kuwa Ommy Dimpoz ameiposti.
Halo? Anko Sala. Nilikuwa nakwambiaje? Hapo Silent Ocean hamna mchongo wa kubeba beba maboksi hapo. Sasa unashangaa nini sasa? Sasa hivi hakuna mchongo. Yaani kuna vitoto hivi vimezaliwa juzi tu, tulikuwa tunavibadilisha Pampers hapa, vinajiita Gen Z. Vinanongwa hivyo. Eti oh, nini hatutaki show. Yaani ninavyokuambia sasa hivi vina shuga vibaya mno, yaani sukari imepanda juu. Hakuna show. Ndio maana kuuliza hakuna mchongo wa kubeba box hapo, au kama vipi hata unipe boda ya mkataba. Sasa nitakufa njaa, sasa nitafanyaje? Mapromota wanaowaogopa hivyo vijenzi, ndo nakwambia. Yaani hapa inabidi tutulie tulie kidogo, upepo upoe. Wewe uelewi? Ah, he. Nani? Jux mwenyewe kakimbilia ukweni wa famasiara ni. Yaani sasa hivi wapopo wataki mwambie osha vyombo, anaosha. Huku mambo yamekauka, uelewi? Nani? Mondi? Ah. Atakuwa kaenda kujificha kwa kina Zula labda. Amna, yani hivyo vitoto ninavyokuambia vinakuwaga na zengwe tu mtandaoni. Juzi tarehe 9 sijakiona hata kimoja, vimefungiwa ndani kama kuku. Basi tu. We bwana, mimi nakuja kesho ofisini bwana. Mimi siwezi kufa njaa bwana, wakati miboksi imejaa tu hapo, mimi nitashindwa vipi kubeba?
Wolper akaja akasema mimi simo, mpuuzi sana wewe. Feti Kitasa akacheka, Ali akasema akacheka kweli kweli. Huyu anasema Kalime uko mshamba wewe. Huyu akaja akasema kwamba na domo lako hilo kama nyama ya nyongeza. Ommy Dimpoz, nimeona watu wanacheka hovyo kwamba hawakupi unachostahili, pokea changu hiki kidogo, akamtukana. Huyu anasema kwamba tulikuchangia wewe ulipotoka kung'olewa Kolomelo. Huyu akaja akasema kwamba si mnaona wenyewe anazidi kutukejeli. Huyu anasema sijui wasanii watakula nini saizi, maana P Diddy yupo gerezani. Chris Outfit akacheka kweli kweli. Yombo akasema wakimaliza kucheka shuga inapanda tena. Wakimaliza kucheka shuga inapanda tena. Huyu hapa Madi Ali akaja akacheka kweli kweli. Huyu anasema Gen Z anakuuliza unaijua Gen Z anakuuliza unajua Newton Law. Nachoka mimi jamani. Huyu anasema kwamba mwenyekiti Kariakoo Nightwear njoo huku. Amsami akaja akacheka kweli kweli. Doni Fumbo akacheka kweli kweli. Suma Mnazareti akasema eti juzi vimefungiwa ndani. Huyo Sophie Juakali akacheka kweli kweli. Linda akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba mna uhakika huyu ni mwanaume kamili. Miss Actor akacheka kweli kweli. Kim Kando akasema kwamba usiniache na mimi. Love Jua Kali akacheka kweli kweli. James Tupatupa akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kuna siku Masudi Kipanya alichora katuni, mtu anawauliza maskini, mnataka mpande mua matajiri au matajiri washuke, kwamba mnataka mpande muwe matajiri au matajiri washuke wawe sawa na ninyi. Wakasema matajiri washushwe. Toka nilipoiona hiyo katuni nilipata darasa kubwa sana. Huyu akaja akasema kwa kweli hilo ni funzo haswa. Huyu akaja akasema kwamba siku zote wewe ni intelligent. Anasema let us all teach our kids to be intelligent and never selfish. Huyu anasema kwamba umaskini na chuki vina uhusiano mkubwa sana. Huyu anasema walikuwa sahihi ili na wao wajue shida wanazo kutana nazo maskini. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu anasema kwani unahisi matajiri hawazijui shida? Si walikuwa masikini pia rafiki yangu? Huyu anasema kwamba tunaowachukia tumejiridhisha, kwamba tunaowachukia tumejiridhisha, wametusahau, ndio maana tunawachukia. Mwingine Petimani wa kuacha akacheka kweli kweli. Mr. Mwanya akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba wamefungiwa ndani kama kuku da. Huyu anasema kwamba Wema akipata mimba tutawasamehe. Huyu anasema kwamba si hivyo tu shwa, kwamba si hivyo tu sawa. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli juzi nilifungiwa ndani, ila ni kweli pia vimefunga vioo mjini YouTube. Huyu akaja akasema kwamba fara sana we mwanangu wa Ommy Dimpoz, nimecheka sana. Huyu anasema Majizo anajuta, watu wanaowaombea msamaha ndio hawa. Huyu akaja Musa Kitala akacheka kweli kweli. Jonijo akacheka akasema ila wewe. Huyu akaja akasema kwamba tumekusamee basi ingia studio. Huyu anasema wewe mwenyewe ulifungiwa ndani kama kuku wa gereji. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Kendrick Kalisa akacheka kweli kweli mtangazaji huyu. Huyu anasema kwamba eti vimefungiwa ndani kama kuku. Da, kwa hiyo au basi. Huyu akaja akasema mimi kama katibu anasema hivi, huu upepo hauwezi kupoa, labda mpoe nyie. Huyu akaja akasema kuna mchongo huku wa kumenya viazi vya chipsi magunia 5 kwa siku na kila siku 5,000 vipi? Unahitaji ni cheki DM. Huyu anasema kwamba mjinga sana wewe. Huyu anasema kwamba hadi muombe radhi, hadi muombe radhi, maana mmeishiwa power. Huyu akaja akasema ila hela nilokuchangia wakati unaumwa, ile hela nilokuchangia wakati unaumwa naomba nirudishie. Huyu akaja akasema kwamba unahisi unachofanya ni sahihi. Kwa hiyo low IQ yako haujui shida gani mnawaletea wasanii wanaochipukia na watakao kuja kozi nyie. Mnahisi mmepata fulani hivi. Shida mnawapa wasanii wengi shida, wasanii ambao hawana hela mnawaharibia nyie wachache, na huenda hilo ndilo lililokuwa lengo lenu, kuua wasanii ambao bado hawajapata vijisenti. Pole sana kwa low IQ. Anasema nilikuwa najiuliza kwa nini watu hawapendi mgonjwa apone, kumbe ndio wanavo kuaga hivi wakipona. Du, anasema ndo nimepata jibu. Huyu akaja akasema kwamba wewe naye. Huyu anasema of course binadamu asiyekuwa na huruma kwangu ni adui mkubwa, hata akiwa kwamba hata akiwa hakuonei huruma wewe, lazima niumie na niwe upande wako. Anasema cause kwangu ni adui forever. Kwa nini usiwe na huruma? Na anasema dhidi ya binadamu wenzako why?